Habari gani mwanafamilia na mtazamaji wa Mega Media Tanzania, karibu mezani katika breakfast ambapo tunakwenda kuangazia yote yale ambayo yameshika headlines katika vyanzo mbalimbali vya habari ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Na mkutano mkuu maalumu wa Chama cha Mapinduzi CCM ambao unatarajiwa kufanyika tarehe 18 mpaka tarehe 19 Januari mwaka huu 2025. Daktari Samia Suluhu Hassan anatarajiwa kuwa mgeni rasmi wa mkutano huo. Mkutano huo utafanyika katika ukumbi wa Jakaya Mrisho Kikwete. Wajumbe na wanachama mbalimbali tayari wamekwisha fika Dodoma. Hakika Dodoma ya kijani, Tanzania ya kijani. Na uchaguzi mkuu wa taifa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA ambao umeshika hatamu kweli kweli na unatarajiwa kufanyika mnamo tarehe 21 mwezi Januari mwaka huu 2025. Wagombea wanne ndani ya kitengo kimoja, Freeman Mbowe, Tundu Lissu, Odero Charles Odero pamoja na Romanus Mapunda ndio ambao wameangaziwa macho zaidi, lakini wakubwa zaidi ni Freeman Mbowe pamoja na Tundu Lissu ambao wanapewa chance kubwa ya kushika kiti cha uwenyekiti wa chama. Lakini pia uchaguzi huo utaambatana na uchaguzi wa viongozi wa BAWACHA pamoja na uchaguzi wa BAVICHA. Na pia moto ambao mpaka sasa bado unazidi kuleta madhara makubwa huko Los Angeles nchini Marekani, ambapo chanzo chake mpaka sasa bado hakijajulikana, lakini pia watu zaidi ya 130,000 wamekosa makazi yao. Na tarehe 20 Januari mwaka huu 2025 nchi ya Marekani inatarajia kufanya hafla zake za uapisho wa rais mteule Donald Trump, ambapo kila tarehe 20 baada ya miaka 4 Marekani huadhimisha hafla za uapisho wa rais mteule. Na bifu la mtangazaji Juma Lokole na msanii Zuchu bado limekuwa gumzo mtandaoni, ambapo Zuchu analalamika, lakini pia Juma Lokole ametangaza kuacha kazi rasmi. Je, itakuwaje mfanyakazi kumtibua mke wa bosi? Au ndo amemwaga mboga na ugali umwagwe? Na timu ya soka ya Yanga inatarajia kuitupa karata yake siku ya kesho tarehe 18 mwezi Januari mwaka 2025 kuwakaribisha MC Alger katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Ikumbuke kwamba timu ya Yanga inahitaji matokeo ya kushinda tu ili iweze kufuzu katika hatua ya robo fainali. Na pia tarehe 7 Disemba mwaka 2024 timu ya Yanga ilichezea kichapo dhidi ya MC Alger mabao 2-0. Sema kwamba kila kibonde ana kibonde wake. Jana timu ya Real Madrid imewachapa Celta Vigo mabao 5-2, ambapo mabao 5-2 pia wao walichapwa na FC Barcelona. So mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Okay. Na hayo ni machache kati ya yale mengi ambayo yalikuwa katika meza ya breakfast ya siku hii ya leo. Breakfast ya leo imeandaliwa nami Chief Clayvenus aka Mwana wa Balama. Basi tuungane siku nyingine tena. Lala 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 lala, uwe na siku njema.